Msemaji wetu alisema Yanga anakuja geto, na kuna baadhi ya watu walimuunga mkono na wakasema Yanga achukui michezo mitatu au miwili, lazima mmoja wapo adondoshe, kama unakumbuka tuzo. Lakini sisi ndo tuna hali ngumu sasa kwenye ule uwanja kuliko huyo Yanga. Ukweli mimi ndo nakwambia tuzo.
Sasa hivi hiyo.
Sisi sasa hivi ambaye tuko tunajisifu Yanga anakuja geto, mimi nilipinga nikasema Yanga hajakurupuka. Yanga kufanya kitu kwa miemko, kuja KMC kajidhihirisha kama pale kweupe. Si huyo Yanga kaja.
Na taratibu amesema wao mko kileleni, lakini wao ndo wana furaha kwenye nafasi ya pili.
Hiyo kusema si tupo kileleni wao na furaha kwa nafasi ya pili sio kweli. Sio kweli, hao ni maneno tu.
Sasa si ndo mmeanza kukosa utulivu?
Nisikilize katika kitu ambacho Yanga kinawauma. Yaani sisi tumalize ligi raundi ya kwanza tukiwa tunaongoza ligi.